Tuleta Ikulu viongozi wa dini, nikijaribu kuchunguza pande zote, wazee wangu, maaskofu wangu, mababa, viongozi wa dini wote nawaona toka kona tofauti tofauti. Nafikiri kwa kumbukumbu zangu toka nimezaliwa au toka nimeanza kufuatilia mambo haya, hii ni mara ya kwanza kuona viongozi wote wa dini wamekusanyika pamoja, tena sio kwa ajili ya kupokea maelekezo au hotuba, bali kwa ajili ya kujadili mustakabali wa taifa letu. Kwa hilo ninasema Mungu akukumbuke na Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, kwa kukomboa wakati, mimi nina mambo mawili, lakini hayo mawili yanaweza yakaunganishwa yakawa kama kitu kimoja. Mimi nitumie lugha moja niseme kwamba mimi ni mdau wa taifa la Israeli. Nimekuwa nikifundisha, nimekuwa nikienda, nimekuwa nikipeleka watu mbalimbali kutoka Tanzania kupeleka Israeli kwenda kuwafundisha maeneo matakatifu yale ya kibibilia. Jambo la kwanza ninalotaka kusema ni kupongeze kwa sababu kwa miaka ya huko nyuma ilikuwa kuna ugumu mkubwa wa Kristo au watu ambao wanatoka hapa kutaka kwenda Israeli, kwa sababu kwa miaka mingi kumekuwa hakuna ubalozi wa Israeli nchini Tanzania wala Tanzania nchini Israeli. Sasa hivi kwenye utawala wako kwa kipindi cha miaka mitatu umempeleka balozi kutoka Tanzania kwenda nchini Israeli, lakini pia ubalozi wa Israeli nchini Tanzania umefunguliwa. Imerahisisha sana kufanya Wakristo wanaotaka kutoka hapa kwenda kutembelea maeneo matakatifu ya kibibilia waweze kwenda kirahisi. Kwa hilo ninaamini sio tu utamaliza miaka yako 10 salama, lakini pia Mungu atakupa maisha marefu, Mheshimiwa Rais. Katika hilo hilo nataka niongezee kitu kimoja ambacho ndio naweza nikawa ombi langu kwako. Katika safari zangu za kwenda Israeli nimekutana na vijana wa East Africa wengi ambao wako Israel wanajifunza kilimo cha kisasa, kilimo cha kisasa. Hiki kilimo cha drip irrigation. Nafikiri unafahamu Mheshimiwa Rais kwamba nchi ya Israeli zaidi ya 75% ni jangwa, jangwa kabisa 100% ambalo halina maji, lina milima na vumbi la kutosha. Lakini Waisraeli wamejitahidi, wamebadilisha jangwa limekuwa ni nchi inayofaa kuzalisha matunda ambayo wanalisha sehemu kubwa ya nchi za Ulaya. Inamaanisha mataifa makubwa yanategemea matunda kutoka Israeli, lakini yanazalishwa jangwani. Kuna vijana wa kutoka Kenya, kutoka Uganda na kutoka mataifa mengine wako kule wanajifunza hiyo teknoloji ya kubadilisha jangwa kuwa sehemu inayofaa kwa kilimo na kuzalisha matunda pamoja na mboga mboga ambazo wana export kupeleka kwenye mataifa mengine. Watanzania niliokutana nao pale, vijana wa Kitanzania ni wachache sana, na most of them wanatoka SUA, ambako wanasema kuna dokta mmoja ambaye aliwapatia connection ya kibinafsi, sio ya kiserikali. Wanaondoka wanakwenda wanajifunza, wengine wanaajiriwa huko huko, na most of them ni kama wanazamia, wanabakia kupata ajira kule kule, hawarudi tena nchini kwetu. Ushauri wangu Mheshimiwa Rais, kwa nini usingefanyika utaratibu mzuri? Au vijana na mawasiliano nao wapo kule wanaendelea kufanya kazi na wanalipwa vizuri, wanasoma hayo mambo ya kilimo, lakini at the same time wanafanya part time kazi na wanaweza hata kutunza familia zao huku. Kwa nini usifanyike utaratibu mzuri kama Israel, nchi ambayo 75% ni jangwa, wanalisha mataifa ya Ulaya? Nchi yetu ambayo Mungu ameipa kila aina ya neema kwa maana ya nchi ardhi yenye rutuba, kwa nini isifanyike utaratibu vijana wakapelekwa waende wakasome hiyo mambo ya kilimo cha kisasa wakarudi hapa? Uzuri ni kwamba hatuna jangwa, wasitegemee mvua, wategemee hiyo kilimo cha matone kuzalisha chakula. Sisi nafikiri hatutapeleka Ulaya peke yake, tunaweza tukapeleka dunia nzima, kwa sababu Israel idadi ya ukubwa wake wa eneo la kilimo haliwezi kulingana hata na mkoa mmoja wa Morogoro kwa nchi nzima. Kwa kukomboa wakati, Mheshimiwa Rais, ombi langu kubwa lilikuwa ni hilo la kwamba ufanyike utaratibu vijana wetu wasio na ajira hapa ambao wamesoma waende wakasome kwa muda wa miezi 11, wapate hiyo teknology, warudi hapa. Nafikiri Tanzania itakuwa ni nchi bora zaidi kwa kuzalisha kilimo kuliko taifa la Israeli. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Haya, asante. Tujitahidi kuangalia muda. Ndio Adam na nani huyu? Adam J. Tukizungumza kwa ufupi kwa pointi tutazungumza wengi. Na ningewaomba ndugu zangu viongozi tuzingatie sana swala la muda.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mimi naitwa Zainuddin Adamji, makamu mwenyekiti wa Jumuiya Mabohora. Mimi kubwa nachotaka kusema kwamba hapa tumekutana dini zote, Waislamu na Wakristo, na katika dini zote mbili kitu kikubwa hata zimeandikwa kwenye maandiko ya Quran na ya Biblia kwamba kamali ni haramu. Lakini tukija hapa Tanzania sasa hivi vijana na nguvu kazi wanacheza kamali kwa kupitia mitandao ambayo yanatangazwa kila dakika. Ukifungua TV tu Tatu Mzuka, ukifungua nini Biko, nje nje, mambo mengi yanazungumza kuhusu kamali tu. Kwa hiyo kauli yako ya hapa kazi tu kwa hawa makampuni ni hapa kamali tu. Kwa hiyo utaona vijana wengi badala ya kufanya kazi kila siku anacheza kamali. Anaweka 1000 tena 1000 huku 1000, zaidi ya 10,000 anatumia kila siku kucheza kamali kwa kufikiria kwamba nitapata milioni 10, milioni 50, milioni 100. Kwa hiyo hafanyi kazi. Halafu tena huyo anayepata shinda, anayeshinda utaona anapewa zawadi na mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, alafu anaambia hebu sema chochote, anasema bwana watu waendelee kucheza, mimi sikuamini, sasa ninaamini. Sasa lakini maana yangu ni kusema tu kwamba leo nakushukuru sana, umetukutanisha sote hapa kuangalia matatizo yako wapi. Matatizo ni kwamba nguvu kazi yetu inacheza kamali leo. Nashukuru sana, asante.
Asante sana Adam J. Nakushukuru sana. Baba Askofu Nyaisonga.
Asante sana Mheshimiwa Rais kwa nafasi hii. Tunakupongeza kwa kazi nzuri, tunaiona, tunaithamini. Asante. Kwa nafasi hii Mheshimiwa Rais, ningependa jambo moja ambalo naliona ni zito linatugusa kidogo, hasa taasisi zetu. Wazungumzaji wengine maaskofu na mashehe wamezungumzia, tunao wajibu wa kutoa huduma za jamii, elimu na afya, maji na huduma nyingine. Hili la elimu tuna shida ambazo mimi naziona ni changamoto, na hivyo najua baba unazifahamu, lakini kwa kifupi ningependa kuzungumzia kwamba tulipoanza kuingia kwa nguvu kabisa kwenye utoaji wa huduma ya elimu, tulikuwa tunaitikia mwaliko wa serikali kwamba tusaidie, tushiriki jukumu la kuelimisha wananchi, na taratibu zilifuatwa kisheria, vyuo vikaanzishwa kwa mujibu wa sheria na vyombo vya kudhibiti utoaji wa huduma hiyo vikaanzishwa kwa sheria. Sasa kadiri tunavyoenda, kuna mambo ambayo yanaumiza kwa sababu kuna vyuo vimezuiwa visidahili wanafunzi, na chombo kinachozuia kiko pale kwa mujibu wa sheria, kinazingatia sheria yake, na vyuo hivyo viko pale kwa mujibu wa sheria, vilianzishwa kwa chata za kisheria. Kwa nafasi hii, kwa muktadha huu, tunategemea ufafanuzi kidogo, lakini nafikiri ufafanuzi mzuri zaidi ungefanyika kama tungepata nafasi sisi wadau wa elimu tukae pengine na waziri mwenye dhamana hiyo na Mheshimiwa Waziri Mkuu tuweze kuingia kwa kina, ila kwa nafasi hii kukitolewa maelezo Kiasi yangeweza kusaidia kutupa mwanga. Asante sana.
Asante Baba Askofu. Mzee huyu hapa ameanza muda mrefu hapo, Baba Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nimshukuru sana Mungu kunipa nafasi hii kuzungumza leo hapa. Kwa jina naitwa Hassan Saidi Chizenga, ni katibu wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa, na nipende nijitambulishe ni mwanafunzi wa mufti wangu Sheikh Abubakar Zubeiri. Yeye ndiye alinifanya mimi nikawa mufti, nikawa shekhe. Mheshimiwa Rais,
Unauania wania umufti namna gani?
Mheshimiwa Rais, kuna kisa kimoja kwenye dini. Siku moja mwanadamu mmoja alikuwa akimwomba Mungu kwenye shida kubwa. Baadaye Mungu alipomwitikia akampa, akasema nimeamini kwamba mimi ndio Mungu na wewe mja wangu. Hii ndio ambayo iliyotokea kwangu kumtaja mambo kama hivi. Lakini nianze sema kwamba Mheshimiwa Rais, nataka niseme leo moyoni mwangu kwamba si tunakuridhia na ni tamke Mungu kakutengeneza kuwa ni madini bora miongoni mwa madini. Na kwa sababu nimesema neno, nilijengea hoja kidogo. Ukimwona mtu anawajali wanyonge, watu wa chini, ujue kwamba haya ni madini bora. Naomba ufahamu hilo, tunalifahamu. Utaona wamachinga wako, unasema watu wangu. Mtu akitaka achukue bichi, atengeneze hoteli, watu wangu watakwenda wapi? Hii ni dalili ya kwamba wewe ni madini yaliyokuwa bora. Naomba ujue tunakuombea kwa dhati sana, Mungu akuongeze. Wakati mwingine tunatamani tuseme tumuongeze elimu fulani fulani hivi, lakini wakati wa kusoma umekwisha. Na kwa bahati mbaya, Mheshimiwa Rais, ulipotaja vyombo vya watu ambao unawasikia, mimi changu kidogo sana nikijiredio hujanisikia. Naomba uniombee Mungu na mimi niwe niko mahali ukisema nimemwona mchungaji fulani na mchungaji fulani unaonitaja nami Sheikh Chizenga. Tunakuombea sana. Nyingine ni swala moja, umefanya jambo zuri sana kutuita, na dunia yote inashangaa kwa hili na uzuri wake. Mimi nilikuwa naomba uliwekee msingi wa kudumu, si kukutana na wewe moja kwa moja muda wote, lakini huwa nafikiria sisi ni binadamu kama binadamu wengine, na kuna wanasiasa ambao wanatoa mawazo yao kuongoza nchi, kutengeneza sera. Kuna wasomi wanaokutana kutengeneza sera za nchi. Sisi viongozi wa dini tuna mchango uliokuwa mzuri sana wa kuweza kuchangia katika kuongoza, kutengeneza misingi ya kuiongoza nchi, lakini hatuna platform ya kutoa mchango wetu. Hapapo mahali ambapo tunafundisha watu, tunawaelekeza kweli, na nyote nyinyi ni raia wetu, na niwasifie wenzangu waliomtengeneza rais. Kusema kweli, mmetutengenezea mtu, hongerani sana kwa kazi nzuri mliyoifanya. Lakini tunahitaji kupata mahali, sijui litaitwa baraza la nasaha ama wapi, lakini papatikane kitu katika nchi yetu ambapo tunaweza kuchangia rai za kuiendesha nchi yetu, wakati wataalamu badala ya kuja kuanza kugongana katika sera utekelezaji wake, tufike mahali wote tunakusanyika sehemu moja, sio bungeni tunaweza tusipasify sana, lakini kutafutwe namna. Naamini hivi ninavyosema inaeleweka na wahusika wataona wafanye kitu gani. Nimejaribu kukutana na watu wa nchi za nje, wanasema hata huko Uingereza tunasema House of Lords, I don't know what they see then, wanatoa mawazo yao na nini. Kwa hiyo naomba hili zuri ulilolifanya hapa Uliendeleze kwa mtindo wako, lakini pia katika nchi yetu kupatikane kitu ambacho kinatufanya tuna mahali ambapo tunatoa mawazo yetu na yanatumika kama chachu katika kutengeneza sera na pengine hata katika kuchangia katika baadhi ya mambo ya sheria ya nchi yetu. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, ambalo nilikuwa nataka nilizungumze, kuna kitu kimoja sisi katika Baraza Kuu la Waislamu Tanzania tunacho na pengine kinatokana sana na ule mtindo wa kwamba baadhi ya dini inaweza kuwa na mambo fulani yanakuwa kama nyongeza nyongeza hivi. Tumejikuta sisi vyeti vya ndoa vinavyotolewa na RITA havitutoshelezi haja zetu sawa sawa, na tukaanza kuwa na vyeti vyetu vya ndoa, na hivi sasa nieleze kwamba tuna utaratibu maalum wa kuhakiki na kudhibiti cheti cha ndoa kitakachokuwa kinatoka na baraza. Sasa kitakuwa hata ukituuliza mashahidi nikiwa usingizini, nitakueleza shahidi aliyehusika katika ndoa hii ni nani, katika mtindo mpya ambao tutauzindua hivi karibuni. Lakini tunapata tabu sasa, sijui kama ni agizo la serikali. Huyu mtu ambaye tumeshamfungisha ndoa sisi, anapokwenda na cheti kile mahali hakubaliwi kwamba kaoa. Ambia hatutambui huyu mke uliokuja kumtambulisha hapa, hasa serikalini. Mwalimu labda kuna au sehemu yoyote ambapo labda pana mafao fulani mtu anayapata kwa kuwa kwamba yeye kaoa, au kumweka pamoja mtu pamoja na mkewe apate uhamisho awe naye sehemu, akionyesha kitu kile hakikubaliki. Sasa lakini lau kama atakwenda mama atakwenda mahakamani kudai sijapata matunzo, yule mtu akaonyesha cheti hicho hicho, yule mtu anakamatwa, anachukuliwa sheria. Sasa na tunapata tabu kidogo. Sasa naamini si agizo, kwa sababu silijui kama kuna agizo kama hilo, lakini imekuwa kama sauti ya dudumizi, utaisikia hapa dudu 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 dudu, ukienda basi wangana kuna sikano dudu dudu, hiyo hiyo mwimbo ni ule ule. Kwa hiyo nilikuwa nataka niombe katika kama hiki, vyeti vyetu hivi vitambuliwe na kwamba iwe kweli ni ndoa iliyofungwa, hasa ukiangalia kuna ndoa za Kiislamu, ndoa za kipagani, kuna ndoa za nini, nchi yetu imeruhusu. Kwa hiyo tunaomba hivi vyeti vitambuliwe. Sina uhakika sana kama tatizo ni interest ya pesa, labda katika kufanya vile tumejaribu kugusa hela ambayo ilitakiwa ingie mahali pengine, lakini kama itakuwa ni hivyo, Mheshimiwa Rais, sisi ni wadogo sana, tukipewa nafasi hiyo itakuwa jambo zuri. Nimalize kwa kukuombea sana, na nataka ukikaa ujue kwamba kuna mtu anaitwa Hassan Chizenga anakuombea kwa dhati sana. Baada ya kusema hayo, nishukuru, asante sana.
Asante sana, asante sana. Twende hapo.
Mheshimiwa Rais, kwa kutunza muda nije moja kwa moja katika mazungumzo. Kwanza kabisa nakushukuru sana kutuita sisi hapa. Sisi tulikuwa nasema kwamba huyu rais aliyekuja ana sifa za Saidina Omar, moja katika makhalifa wakubwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiongoza Uislamu. Yule alikuwa mtetezi wa wanyonge, lakini tofauti yake na ya kwako ilikuwa moja tu ambayo leo umeikamilisha. Yeye yule alikuwa anapita nyumba hadi nyumba kujua matatizo ya watu wake. Sasa leo wewe umetuita sisi pamoja kusikia matatizo yetu. Tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, mimi kwa jina naitwa Arif Yusuf Abdurrahman, ni mwenyekiti wa taasisi ya Darul Irshad ambayo maarufu kama Markaz Tablighi Tanzania, ambayo makao makuu yake yapo Kiwalani. Lakini pia tuna branchi katika kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji, kila mahala.
Watu wetu wapo wanafanya kazi ya dini. Lakini vile vile mimi ni mwenyekiti wa taasisi nyingine inaitwa Miraj Islamic Center. Taasisi hiyo inafanya kazi ya kujenga misikiti pamoja na kuchimba visima. Lakini vile vile mimi ni mwenyekiti wa taasisi inaitwa Abdullah Aid. Taasisi hiyo inasaidia watu waliokuwa na shida mbalimbali kama kuwanunulia vifaa ambavyo vitawaendeleza katika maisha yao. Alhamdulillah, tunafanya kazi vizuri, ila kuna changamoto ambazo tunaziface. Katika taasisi ya Darul Irshad Islamic Center, kazi yake kubwa ni kufanya kazi ya kulingania. Yaani sisi tunafanya kazi ya kuwalingania watu, kuwaelekeza kwa Allah, kwa Mwenyezi Mungu wetu. Na taasisi hiyo inafanya kazi kwa Waislamu tu kupitia misikiti na madrasa. Hawa walinganiaji wanakuwa ndani ya nchi, wananchi wa Tanzania ambao sisi tumewasomesha vizuri kwa kufanya kazi hiyo kupitia mashaka wetu. Lakini vile vile walinganiaji wengine wanatoka nje ya nchi, makundi yanaitwa makundi ya tabligh. Watendaji wako wengi wanajua kundi hizo. Sasa changamoto tunayopata ndani ya nchi ni kwamba walinganiaji wale wakiwa katika sehemu fulani, ama mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya au taasisi za serikali ambazo zinakuwa kidogo wanapata wasiwasi, tayari wanahusishwa na ugaidi. Sasa mpaka kuja kuwa clear inachukua muda mrefu sana. Utakuta mkuu wa mkoa anatoa defender, anajaza mafuta ya serikali, anatoa na escort, anawabeba huko katika mkoa, anakuja kuwarudisha Dar es Salaam kwamba hawa mimi siwataki katika mkoa wangu, magaidi hawa, fukuza. Tushafanyiwa namna hiyo. Nikamlalamikia Mheshimiwa Jafo, namshukuru sana, akanipa namba yake, akaniambia wakati wowote kitokea jambo kama hilo utaniambia. Na changamoto nyingine tunapata masheikh wanaotoka nje ya nchi. Hao kuna mataifa ambayo yanatakiwa yapate visa on arrival. Alhamdulillah, kama tulivyowekewa utaratibu kutoka kwa Kamishna Jenerali tupitie Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, tunachukua visa zao kupitia kwao. Lakini wengine ambao wanatakiwa wapitie katika taasisi ambazo zinafanya uchunguzi wa ziada. Sasa huko kwenye uchunguzi wa ziada huko inachukua muda mrefu sana, mpaka wale viongozi ambao wanataka kuja wanamaliza likizo zao wanashindwa kuja katika nchi yetu. Hivi na makundi yasiyopungua 18 ambayo yanataka kuja katika Tanzania, lakini document zao zimekwama katika taasisi hizo. Baada ya uhamiaji, taasisi inayofuata, tukienda uhamiaji nakwambia imeenda kwenye taasisi nyingine. Hiyo taasisi nyingine tumefuatilia ofisi zake pale Ocean Road, nikamwona mtu mwenye cheo anaitwa GSO, nikamfahamisha, akaniambia atalishughulikia, lakini bado tumekwama. Sasa Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa fursa hii uliyotupa, changamoto hizi utuondolee, sababu kazi kubwa inafanyika ya doria za kiroho. Tunatengeneza watu wanamwogopa Mwenyezi Mungu, wanaacha maovu. Wako watu wavuta bangi, wako watu walikuwa na leo nani walikuwa wanapiga masindano ya kuvuta nani ya unga, wako watu walikuwa majambazi, lakini kwa kufanyiwa dawa, kwa kulinganiwa kwa Mwenyezi Mungu, basi wamebadilisha maisha yao. Watu wengi sana wanajua tablighi ni nini katika nchi hii. Taasisi nyingine ya Miraj Islamic Center, mimi vile vile ni moja katika staff wa airport, kama alivyosema Sheikh Kundecha na wengine waliopita. Airport ilikuwa inavyojengwa mpya mwaka 2015, sisi tukapata wazo staff wa airport pale kwamba tuwe na sehemu ya kusali, tuwe na msikiti wetu. Maanake msikiti upo pale Terminal 1, lakini Terminal 2 hakuna msikiti. Hii inazungumza kwa wasindikizaji, arrival pamoja na mastaff waliokuwa pale. Hakuna sehemu ya kuswalia. Iko sehemu ya kuswalia ndani kwa yule ambaye anakwenda departure. Tulipopata wazo hilo tukakaa kikao, tukakubaliana, mimi nikachaguliwa mwenyekiti wa kufuatilia hilo kwa kupitia taasisi yangu ya Miraj ambayo tunajenga misikiti. Nikapeleka maombi hayo kwa mamlaka husika pale. Mkurugenzi akatuambia basi kama ni hilo pitieni BAKWATA. Tukaenda kwa Mheshimiwa Mufti aliyekuwa wakati huo kabla ya Mheshimiwa Mufti Abubakar Zuberi bin Ali, alikuwepo Mufti Simba, akatupatia barua, tukafuatilia airport, tukaambiwa sawa sawa, mpaka ikaenda muda mrefu, tukaitwa, na baada ya hapo tukaonyeshwa eneo kati ya Terminal 2 na Terminal 3. Katikati hapo akasema Terminal 2 itakuwa ambayo itakuwa na flights za local, Terminal 3 itakuwa international. Kwa hiyo hapa itakuwa mahala muafaka kufanyia kujenga msikiti, lakini sisi tunakupeni kiwanja, msikiti mtajenga nyinyi. Tukasema fine. Tukatumia wakandarasi wale wale walikuwa wanajenga airport, tukatengeneza michoro na kila kitu, tukafuatana na Sheikh wa mkoa kwa ajili ya kufanya dua pale mahala. Lakini ikatokea sehemu ya kupata kheri, wengine pia wakatamani, wengine wakasema na mimi niko tayari kujenga, kwa nini ajenge wewe nijenge mimi? Basi pakatokea na kidogo mtafaruku kati yetu sisi wenyewe. Mheshimiwa Mufti akasuluhisha hilo jambo na tena akanichagua mimi, akasema utaendelea kujenga msikiti huo, na tukasaini kabisa memorandum of understanding. Mheshimiwa Mufti amesaini na wengine wamesaini na mimi nimesaini, tukapeleka hizo document, mpaka leo hatujui kinachoendelea. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima zote utusaidie jambo hilo kwamba liweze kufanikiwa. Kama kuna changamoto yoyote inatakiwa ijengwe msikiti na kanisa, sisi tuko tayari kufanya yote hayo, na kama watu wenzangu, ndugu zangu wengine hao wa dini nyingine ya Kristo wakisema watajenga wao kanisa, sisi tujenge msikiti, tuko tayari. Tupate sehemu kwa ajili ya mastafu, kwa ajili ya arrival na kwa ajili ya wale wasindikizaji. Kwa machache hayo, Mheshimiwa Rais, nikushukuru tena kwa kutukaribisha, lakini pia niunge mkono rai ya Sheikh wangu Sheikh Chizenga kwamba tupate sisi platform ya kuweza kuzungumza na wewe au kwa watu ambao watakufikishia wewe. Mheshimiwa Rais, nimekumbuka jambo moja muhimu sana, naomba kidogo. Mimi vile vile Mheshimiwa Mufti alivyoingia madarakani akawa amenichagua mimi mratibu wa dawa na tablighi katika makao makuu BAKWATA. Kwa kupitia cheo hicho nimepita kwa mashehe wote, mashehe wa Kiansari Sunna, mashehe wa Kitarika, mashehe gani, wote tukawakutanisha, tukakaa katika platform moja, tumetengeneza umoja wa Ahlus Sunna wal Jamaa, kitu ambacho ndani ya nchi yetu ilikuwa hakuna. Ukikuta Ansari Sunna akipanda kwenye mimbar anamsema mtu wa Maulidi, ukimpata mtu wa Maulidi akipanda anamsema Ansari Sunna. Kwa hiyo ikawa kuna matatizo hayo. Alhamdulillah tumekubaliana wote, Sheikh Kundecha yuko hapa, Sheikh Kilemile yuko hapa, Sheikh Abdul Kadir Ahdi yuko hapa na mashehe wengine wengi, wote tumekaa katika platform moja kwa umoja wetu wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Tunaomba Mheshimiwa Rais utambue hilo na umoja huu kwa ajili ya kuleta amani. Zile vurugu zote za kusemana semana zote zimekwisha. Chochote kitakachotokea hao mashehe watakwenda kukaa na yule anayeleta vurugu. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana. Kule mwisho kabisa kule tujitahidi tutumie muda wetu mfupi ili watu wengi wawe covered.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa majina naitwa Askofu Boniface Zakaria, naendesha makanisa ya Hema International nchini na nchi za nje. Wamekupongeza sana na mimi nakupongeza sana. Bwana azidi kukubariki na kukulinda na kukupa hekima. Tatizo langu mimi ni moja tu, Mheshimiwa Rais. Nchi yoyote ile, hata kama ina dini na madhehebu mbalimbali, isiyokwenda kwa maadili ambayo Mungu ameagiza, itakuwa na matatizo. Mimi ninapoangalia sasa hivi maadili ambayo tulikuwa nayo katika taifa letu la Tanzania ni ya mataifa ya nje kuliko maadili ambayo tutakuwa nayo. Na kama serikali haiwezi kushirikiana na makanisa kwa ajili ya kukemea sasa hivi maadili maovu, wako dada zetu wanatembea wamevaa nguo ambazo ukiangalia unaweza kusema kwamba hajavaa nguo, na vijana wengi wanatembea, ukimwangalia hata mbele ya wazazi wake amevaa suruali, nguo ya ndani inaonekana. Kwa hiyo inaonekana kwamba tunalo taifa ambalo halina maadili, na neno la Mungu linakataza kabisa. Kwa mfano, inasema kwamba mwanamke asivae mavazi ya mwanaume na kadhalika. Biblia inasema kwamba mwanaume, kina mama wavae mavazi ya kustiri maungo. Nichukue nafasi kuwapongeza sana ndugu zetu Waislamu ambao hili wanalizingatia sana. Huwezi kumuona binti wa Kiislamu au mama wa Kiislamu amevaa nguo za chini, utakuta amevaa nguo za mpaka chini.
Hata nyayo inabidi uangalie kwa makini uone kwamba ni mweupe au ni mweusi. Kwa nasema Bwana awabariki sana Waislamu. Nichukue nafasi pia kuwapongeza ndugu zangu wa Kristo wa Catholic. Mimi ni mfuatiliaji sana kwa sababu mimi nimesomea mambo ya Christian counseling, ni doctor. Juzi juzi nimesikia Catholic wanakataza kwamba wasichana au kina mama wanapoingia makanisani wavae mavazi yanayotakiwa yaliyo na heshima. Kwa hiyo napenda pia kuwapongeza. Tunapokutembea katika maisha yetu hapa duniani, tujue kwamba macho ya Mungu yanatuangalia na Mungu ameagiza nini ili tuweze kuendana kama yeye alivyo. Tunakwenda makanisani tu kwenda kujionyesha, lakini hatuendi kwa ethics za Mungu. Kwa hiyo ninaomba serikali pia ichukue jambo hili, kwa sababu serikalini wapo pia masekretari wa waziri mkuu au wa rais pia. Ukimwona nguo ambayo ameivaa ukienda ofisini unashangaa. Tunahitaji at least presentation nzuri. Nikienda kwa waziri mkuu nakuta secretary amevaa mavazi, hapo nilipoingia naona kwenda ingia katika ofisi ambayo ina heshima, kama mimi mtu ninayejiheshimu. Haleluya. Kwa hiyo ninaomba serikali nayo ichukue jukumu la kukemea, sio makanisani tu. Makanisani tunakemea, mvae mavazi ya kusitiri maungo, Biblia imesema hivi. Lakini ukienda serikalini unakuta watu wanasema si nitatoka kanisani, sitavaa kwenda ofisini. Kwa hiyo naliomba hilo Mheshimiwa Rais, serikali yako imefanya mambo mengi, lakini na hili pia iliangalie. Wengine ni wazazi tumeshindwa kukemea. Nilikwenda kwa nyumba ya mama mmoja ambaye sitaki kumtaja, ni waziri, lakini ukakuta watoto wake wamevaa mavazi ambayo mpaka unashindwa kusema. Kwa hiyo nilikuwa nataka tu kulisema hili, tusiliachie tukazungumza mengine, pia tuangalie ethics. Kama kweli sisi ni watumishi wa Mungu, tunataka kuisaidia serikali, serikali basi ishirikiane kwa partnership kwa ajili ya kukemea mambo haya ambayo yanaifanya serikali pamoja na kanisa liweze kuwa na matatizo. Asante sana.
Asante sana. Kuna mzee pale ame. Ehe.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi naanza na Mungu akubariki. Umefanya kazi ya mahubiri ya kufanya nyumba za watu kwanza zimetulia,